Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Amen. Just turn to your neighbor umwambie furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Find a neighbor. You don't shake hands, eh? COVID is still with us. Praise God. Yeah, just find a neighbor, mwambie neighbor furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Na kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu, tunaenda kumtukuza mahali hapa. Bwana asifiwe. Tunaenda kukaribisha uwepo wake. Yeye anaposhuka, waliofungwa wanawekwa huru. Anaposhuka Bwana, haleluya. Hitaji lako unapompelekea atajibu, kwa maana ameshuka. Na kwa hivyo tunataka tumsifu katika shangwe na vigelegele na kumuinua na kumubariki katika sifa asubuhi hii. Na kisha baadaye tutaendelea jinsi Bwana aliye mwaminifu atakavyotuongoza. Twende.
Nionapo angani kama shwari, kama nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu, salama sana rohoni, ni salama, ni salama, salama rohoni, ni salama. Ingawa shetani hatanicheka, nitajipa moyo kwako, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu, salama, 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 oh salama, oh salama, oh salama, shalabosiadaba, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, shalabosiadabosa, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama, ni salama. Oh, Pokea sifa. E Baba, e Baba, umetufuta machozi yetu Baba. E Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, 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 twasema e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, pokea, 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 pokea sifa. E Baba, patia Yesu makofi ya shukrani asubuhi ya leo. E Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea, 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 pokea. E Baba, pokea sifa. E Baba, pokea sifa Baba, pokea. E Baba.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe.
Asante mfalme, asante mfalme.
You know, the reason we are called children of God is because through salvation of Jesus Christ, he has made it possible for us as his children that even things that appear to be so difficult in the human face, because of our salvation, they become possible.
Amen.
Now, the secret behind all this is when human race realizes the power behind praise and worship. Amen.
Amen.
You know, even the world record holders in athletics, they always have secrets that make them win. Amen. Utaona mbio ikianza kuna watu wanaitwa pacesetters. Masi anajua hiyo sana na Ron. Pacesetters. Wana time wanajua Maureen ndio huwa anawasumbua sana. So mimi nina haya pacesetters kama watatu. So race inapoanza 5000 meters, watu watatu pato na mwingine na mwingine wanakimbiza mtu, wanakimbiza Maureen, maana Maureen ni world holder, hataki record holder, hataki abaki nyuma, anaanza kwenda na hiyo pace ya hao. Wataenda 30 minutes, 45 minutes, 50 minutes, wana drop out. Wame burn out Maureen. Hallelujah. Sasa mimi natoka nyuma. Napita. Unasikia, hey, Olacho ni hatari. Wapi? Ujanja tu. Praise God. Nimegundua siri ambayo inaweza fanya nishinde. Now katika uungu, now this is a revelation. Praise God. In God, if you are going to succeed, then the whole secret lies behind praise and worship. You cannot afford to come to the presence of God and remain a prisoner. Hallelujah. In quotes and quotes. You can't dance for him. You can't jump. You know, God is the creator. He's the one who created us. He knows. Anajua sana Brother Ochieng ya kwamba ukianza kufanya hivi, weight ile uko nayo miguu ina uwezo ya kubeba. Oh, hallelujah. Na Mungu akiwa ametupa hii neema na kibali, hatutaruhusu hii kuwa kamiti.
Oh, hallelujah. Turn to your neighbor na umwambie ukismile even though uko na mask, lakini mwambie this is not Kamiti. Hapa wewe turn to your neighbor, wacha kufikiria hapa hakuna sinema. Tell your neighbor hapa si Kamiti. Oh, hallelujah. We need to cause the glory of God to come down.
Amen.
And when our praises goes up, the Bible says Jesus will come down.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
And when he comes down, he causes things to happen. Your life shall never remain the same. Because when he comes down, hallelujah, he's able to move things.
Amen.
And this secret lies behind the praise and worship. So we need to shout unto Jesus. Hallelujah.
Amen.
Can somebody help me to shout out?
Hallelujah.
Praise you, praise you, praise you. We need two numbers. Na sitaki mtu abaki mahali amesimama. But hata ukitembea ukicheza, keep a distance. Amen. So mmeona numbers zinaanza kwenda juu exponentially, inaanza so wewe ukianza kutembea hapo nje, nimeona wengine wanakuja bila mask alafu wanavalia hapa nje. It's not about Pastor Justus. It's about your life. Amen. Jikase tu. Jikaze tu uendelee kwanza tu. Ndio sababu unaona mimi siongei kuhusu ati services irudi normal. Hapana. We must adjust and live to the new norm. Ama? So please let us try to keep ourselves safe. So let's go. Let's go. Nataka Yesu ashuke hapa. Akishuka tunaleta mtumishi wake kuhubiri Injili ili tubarikiwe katika mioyo zetu. Amen.
Hallelujah. Mungu yu mwema katika maisha yetu. Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema. Wacha nimsifu, nimsifu, wacha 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 nimchezee, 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 wacha nimchezee. Mungu yu mwema, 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 Mungu yu mwema.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe. Amen. Indeed, there is no any other God than Jesus. Hallelujah. Amen. We may be seated in Jesus' name. Hallelujah. He's a great God this morning. We love God. We love him. We love him this morning. Amen. At this time, I'm going to invite, I got about 7 or so minutes. I'm going to invite two people to come. Mtaniwachia mic moja hapa, so that we want to give somebody an opportunity to thank God. Amen. Praise be to God. The Bible talks of men and women who gave God a testimony and it inspired others. Last Sunday we were talking about a man who gave his testimony to the king, and he said, when I was taking care of my father's sheep, this is what the Lord blessed me to do. Oh, hallelujah. And it really blessed the entire nation because they realized there is much more that you can achieve when you are a believer. And this morning I want to give one or two people to come to this mic and give God the praise and glory through your word of testimony. Mama Maureen, njoo, ni siku nyingi sana hatujasikia sauti yako. Huyu mama amekuwa mwaminifu katika nyumba ya Bwana. Amen. Siku moja nilisema anaonekana mdogo, lakini ni mama ambaye ni wa imani na ni mama shujaa katika vitu za Bwana. Niwe nimeongea kama umefika hapa. Praise God. We can give her a big hand clap in Jesus' name. And the other day, I was just thinking about something. Na nikasema, we will come here and be able to do something, but let her give her testimony first.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mi sina haya kusimama mbele zenyu nikishukuru Mungu. Bwana asifiwe. Mi kitu inanipendeza sana yenye huwa narudia kila wakati, hii mwaka ni mwaka wa urejesho. Hata ukiwa katika hali gani, mi najua ni mwaka wa nini. Kwa hivyo shida zako weka kando, we ujue ni nini mwaka wa urejesho. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Ni muda sijawahi simama hapa hivi. Ni muda wengine hatujaonana. Na wengi huenda wakafikiria huyu ni mgeni. Mimi ni mtoto wa hii boma. I'm among the firstborns. Nikiona hawa mama wameketi, Mama Maureen, naona Mama Mary, naona Mama Maximila. I say, thank you Jesus. Roman was young by then. Mungu ametutoa mbali. I was just remembering the other day, Pastor, I don't know why you chose me. And I realized that the blessings that I'm having myself ni kujitoa kwa nyumba ya Mungu. Nilikuwa ninajitoa wakati ule. Na hii tabu ninapitia ni kutitimia, nimedidimia. Usitidimie katika nyumba ya Mungu. Mbarikiwe.
Okay. Ametoa siri hapo. Praise God. Brother Martin, come. Martin Alwanga is one of us. Na yeye, this brother, I always say, he started coming to our church when he was staying in Kawangware. Kawangware is a bit of a distance from here. Na siku moja nikasimama kwa madhabahu when I was preaching na nikasema ninamhurumia maana anatoka mbali, anatumia pesa nyingi. Nikamwambia nitamwandikia barua aende kwa kanisa letu kule Kawangware. Yeye hakunijibu kitu. This true, this a fact is here. Na kilichofuatilia hiyo wiki nilisikia ati ametafuta nyumba sasa huku, anahama kutoka Kawangware kuja huku. And that is how Martin found himself here. Let me tell you, when God's hand is upon you, amen, when the anointment of God is upon you, your day of appointment is right at the door. Hallelujah. So many times huwa haongei sana, na kukalia kwake pale ako na purpose yake, yaani yeye ni mlinda lango pale. Tusalimie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na furaha kukuwa hapa siku ya leo.
Amen.
Ninapenda kumwabudu Mungu. Mara nyingi nilisema sikukuwa mwabudu miaka zile za ujana. So nilipoteza siku kama hii, nilikuwa ninapoteza tu. Lakini niliweza kuingia kanisani nikaona umuhimu wa kuabudu Mungu. Mungu bado anatulinda, anatuinua. Tuko na jamii wako sawa sawa. Haleluya. Sina mengi, namshukuru. Mubarikiwe.
I'm just wondering whether we have a new person, a new worshiper in the house. You know, the house of God's doors are always open. And once in a while you will see a new face in the house. Praise God. Kama ni mara yako ya kwanza, kama mchungaji wa kanisa hili, wacha niseme kwa niaba ya wengi, tunakupenda tu sana. Amen. Na upendo wetu kwako ni kwa sababu ya Kristo Yesu alitufia sisi zote. Na kwa hivyo ninaomba kama ni mara yako ya kwanza kuja kushiriki pamoja nasi, ninaomba tu usimame mahali ulipo, tuweze kukuona, tuweze kukukaribisha mahali hapa. Amen. I am sure kuna wageni katika nyumba ya Bwana. Amen. Amen. Bwana awabariki sana, tunawapenda sana kuweza kuwaleta katika nyumba ya Bwana. Nitawakaribisha hapa one by one, just come but keep social distance. Mmoja atasimama hapa one at a time. Just come. Just come. Kuja usimame pale. Simama pale una spray alafu. Haya, simama tu pale. Welcome, just greet us in Jesus name. Wewe utasimama hapo. Tupigie wageni wetu makofi jamani.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord again.
Amen.
My name is Valeria Achieng.
Amen. Valeria Cheng, thank you very much. You will go back to sit. Karibu sana kijana yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru kusimama mbele yenu. Hakuna siku ambayo nilikuwa najua naweza simama mbele ya watu hivi wenye tuko pamoja.
Okay.
Mimi naitwa Nicholas Umionga. Nimeamua kuokoka. Kuanzia siku ya leo, yale ambayo nimeona sitaki kurudi nyuma. Niko na babangu hapa hivi, Silvanus Amakobe. But alijaribu sana vile ambavyo anaweza. Sikumsikia. Ukiona nimekuja mahala hapa, mimi mwenyewe nimejitoa. Sijalazimishwa na mtu. Venye alikuwa anajaribu alishindwa, mimi mwenyewe nimejileta. Tuko pamoja. Maombi yale ambayo nimepitia mimi ndo najua. Amen.
Tutawaombea wakati ungali.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Violet Otuoma. Kwa majina naitwa Violet Otuoma. Mimi ni mgeni huko, asante.
Karibu sana, tunakukaribisha.
Praise God, everyone. Praise God again. I'm not so good with Kiswahili, so yes, I'm born again. This is not my first time here. I was here last Sunday, sat right there. I thank God for this opportunity. I fellowship at KAG, Buruburu Farm. It's along Kangundo Road. And because of God's will, I am here.
And I thank you for inviting us all on behalf of the visitors. Thank you for making us feel at home. And I pray that His will be done.
Amen.
Be blessed.
Amen. Let's give the Lord a big hand clap in Jesus' name. You will make sure that before you walk out, we have a brother who is handling the department, hospitality department, Youth Pastor Roman Kitimo right here. He will be talking to each one of us at the back there to take our details, and the brother Arthur will make sure each one of them is able to have a visitor's card so that they can feel we get to know you better. Amen. Si Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. I have my daughter here. Amekaa sana ya, unajijua tu. Amekaa sana bila kuja kusalimia sisi. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa usalimie. Amen. You know I have many daughters. Na ninajivunia hata ukiniona hivi ukinigusa utashangaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni kweli mara mingi sijakuwa, lakini ni kwa neema ya Mungu leo niko hapa nasimama. As you are talking sasa mngekuwa mlinizika si yuko, but neema ya Mungu tu ilinikuza, sasa bado natembea and I'm grateful.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Wow. You see, if we didn't call her, we wouldn't have known. I want to continuously plead to the saints of this church. Wherever you go, whatever you do, wherever you are, try to keep communication with the church. Amen. You know, one thing we need to realize that I'm human. And if I'm not told that you are this or you are that, I won't know. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Sitaki nisome kitu kwa magazeti, sitaki nione mambo ikifanyika kwa social media. Nataka wewe uchukue hatua, unieleze, na ukinieleza nitakuja. Si ni kweli? Tunaelewana? Hiyo naongea kama baba. Nawashukuru sana, tusimame zote kwa jina la Yesu. Nahitaji kuleta mnenaji wa neno la Mungu katika ibada hii. Tutakuwa tunaomba kwa mahitaji. Nimesikia mahitaji kadhaa imetajwa kati ya wageni, and we will be praying a little later after the preaching. And I want to tell you that God has got his own way of blessing you, and God has brought you here for a purpose. Kijana wangu, nataka ujue hata sisi tulikuwa vijana kama wewe tu, lakini Bwana alitusaidia. Na hapa nje, mnaona hapa nje kuna mambo. Ukionyesha kifua, kuna walio na vifua kukuliko mara tatu. Ukionyesha raha, kuna wale waliponda raha zaidi yako mara 10. Oh, haleluya. Hapa nje. Lakini uko salama ukikaa katika nyumba ya Bwana. Na ukiwa katika nyumba ya Bwana, you can never go wrong. Utakuwa unapanda ngazi kutoka kwa hatua hadi hatua nyingine. Siku ya Friday I was privileged kuattend harusi ya kijana ya Bishop Bukachi. Ilikuwa kule Faith Evangelistic Ministry, kanisa ya Mama wa Irimo. Tunaitanga kanisa ya Ruto. And I want to tell you, he was his firstborn. Huyo kijana amekuwa mwaminifu, ametii baba yake na wazazi, ingawaje ni mwanadamu anakosea, lakini alikuwa mwaminifu na tuliona he made his parents proud. Ninawaomba vijana walio hapa, make us your parents proud. Amen. Jizuie tu kidogo. Wakati utatengeneza pesa yako na ukuwe na jamii yako, you will enjoy life. Ukienda kupima kuku ya kienyeji mnakula wote as a family. Ukienda kuchoma nyama hata kama ni kilo moja ama nusu, you will eat together. Let us remain in the house. Wazee ambao nimesikia wengine wakisema labda kurudi nyuma, you have no reason to go back. Amen. Sisi huwa tunaanguka tu hapa, tuwe tuna shilingi tuwe hatuna, tuko tu hapa.
Tugonjeke tukose kugonjeka, tuko tu hapa. Oh, haleluya. Poleni, ni mitambo inaleta shida, lakini Mungu atatusaidia, tutanunua mzuri. So ninataka waimbaji waje hapa. We want to worship God in another two numbers, and I'll be bringing the speaker to speak the word. So we only got about 10 minutes ya kumsifu Bwana. Amen. Na Mungu anaenda kutubariki. Huenda iwe ndio ya mwisho kuimba katika ibada hii because the second service ni saa 6. So tumia hii nafasi vizuri. Bwana amekuleta, use this opportunity well so that you may behold the blessings of God in this service.
Haya, pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Cheza Yesu kidogo. Pale Kalvari alikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha. Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari mateso yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari machungu yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Siku ya Mungu yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Shangilia huyo Mungu yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Imba kwa imani yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Sifu kwa imani yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yalikwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Haya, makofi ya juu. Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika, oh milele.
Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima.
Oh, nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima.
Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima.
Oh, nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima.
Nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele daima.
Nimeweka sifa yangu kwa Yesu na sitatingizika Cheza Yesu wewe. Cheza Yesu wewe. Makofi ya juu, ya juu, ya juu. Cheza Yesu wewe. Oh, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Eliya akiinua, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Viwete watembea, vipofu wanaona, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Yesu akitenda, nimemuona Baba anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Kwa kanisa lake nimemuona Yesu, nimemuona kweli anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Shangilia Yesu wewe. Shangilia Yesu.
Kule mbinguni tutaimba hosana. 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 Na malaika tutaimba hosana. Kule mbinguni tutaimba hosana. Kule mbinguni tutaimba hosana. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Hosanna.
Hallelujah, hallelujah. Just lift up your hands wherever you are standing right now. The Lord is about to do something, something spectacular in our lives. The Lord is about to bless somebody in this service. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We love you, we bless you, we honor you. We give you the praise and glory and honor in the name of Jesus. We thank you, Lord, and we bless you, King of glory, in the mighty name of the Lord. We give you the praise, God, even as we bring the man of God to speak unto our hearts, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. This time, we are blessed. The choir will go to sit. We are blessed to have Pastor Sulfano with us here. We want to bring him to the pulpit to come and speak to us the word of God, because Jesus himself has prepared our blessing in his sanctuary today. Amen. Let us put our hands together as we bring Pastor Sulfano to speak to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kabla hatujaketi, nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo. Tasoma sura ni ya 27. Tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Going to read verses 1 to 4.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kama haujaipata ni Mwanzo 27.
If you haven't gotten it, it's Genesis chapter 27.
Tasoma mstari wa kwanza hadi wa 4.
Going to read verses 1 to 4.
Bwana apewe sifa.
Praise be to the Lord.
Kama tumesema tumepata, tuseme amen.
If we found it, let's say amen.
Tusome.
Let's read.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake amepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukaifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Pray for us, Pastor.
Tunaomba Bwana kwa jina la Yesu kaweze kulipaka neno lako mafuta mtumishi wako anaposimama mbele zetu, ewe Mungu.
Ndio. Ndio mkombozi.
Na kuomba kwa jina la Yesu kamtumikie Bwana kutubariki mioyo zetu.
Ndio.
Wacha Roho Mtakatifu akatawale kwa kuwa wewe ni Bwana. Nguvu zote za upinzani wa kupinga neno la Mungu tunakemea kwa jina la Yesu zikapate kushindwa.
Shindwe.
Tunaomba Roho Mtakatifu akatawale.
Ndio.
Na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Tupate viti zetu. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kwanza nataka nimrudishie Mungu shukrani
First of all, I'd like to give thanks unto the Lord
kwa kazi njema anayoitenda.
for the great work that he
Amenifanya mimi leo hii kuwa jinsi nilivyo
made me today the way I am
na kuwafanya ninyi pia kuwa jinsi mlivyo.
and made you the way you are.
Na zaidi ya yote ametukusanya katika madhabahu matakatifu haya
Above all, he has congregated us unto this holy altar
ili tuje tuweze kusikia kutoka kwake.
so that we should come and listen before him.
Naamini ya kwamba Mungu anaenda kusemezana nasi kupitia kwa maandiko haya,
I believe that God is going to speak to us through his scriptures,
kwa kuwa hili ni neno lake takatifu.
because this is his holy word.
Shukrani yangu ya pili,
My second gratitude,
nataka kumshukuru mchungaji wangu mkuu ambaye ni Kasisi Olacho,
I'd like to thank the senior pastor, who is Reverend Olacho,
ambaye hakika ametupa nafasi kuweza kusimama mbele yenu.
who has afforded us the chance to stand before you.
Hallelujah. Hallelujah.
Si kwamba hana ujumbe mzuri wa kuweza kuhubiri mahali hapa,
Know that he does not have a good sermon to speak before you.
lakini kama mzee wa boma anataka wa vijana wake wakue.
Like the elder of the house, he needs that his sons to be able to grow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Naamini ya kwamba ni mtumishi anayetaka kanisa kukua mbele.
I believe the servant that wants the church to grow forward.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Naomba Bwana akaweze kumbariki,
I pray that the Lord bless him.
zaidi ya yote ampe afya njema, aendelee kutuongoza, kutuelekeza katika neno la Bwana.
Above all, give him good health, that he may continue to lead us, direct us into the word of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nilisema ya kwamba this is, if I'm not wrong,
I said kama sikukosea,
it is about 16 to 17 years
ni kama miaka 16
since when I became his follower.
hapo ambapo niliweza kuwa mfuasi wake.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu libarikiwe.
Okay, nataka tunene kitu kidogo mara hapa.
I want us to speak something small here.
Na kama wewe ni mgeni, majina yangu ni Pastor Sulfano Amakobe.
If you are a visitor, my name is Brian Ambandu.
Tunataka kuongea kuhusu neno kuchochea baraka.
We want to speak about to the blessings of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Neno ambalo tumelisoma,
The word that we've read
tumesoma kutoka kitabu cha Mwanzo,
from the book of Genesis,
sura yake ni 27.
chapter 27.
Tumesoma mstari wa kwanza hadi wa 4.
We read verses 1 to 4.
Historia hii inazungumza kuhusu mtu mmoja
This history speaks about one person
ambaye jina lake anaitwa Isaka.
that his name was Isaac.
Isaka ni mwana wa Abrahamu, mzee wetu wa imani.
Isaac was the son of our great father of faith, Abraham.
Najua sote tunafahamu Tunafahamu historia hii vyema,
I know that we all know this history,
yote yaliyotukia ili Isaka apate kuzaliwa,
everything that came to be so that Isaac could be born.
jinsi Ibrahimu alivyompata mtoto kwa miaka 100
How Abraham begot this son in 100 years,
akiwa amevunjika moyo na kuona kwamba hatakuwa na mwana
when he was heartbroken, seeing that he will not have a son.
kutoka kwa mama wetu wa imani ambaye ni Sarai.
From our mother of faith, Sarah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Lakini baada ya kubarikiwa mtoto huyu,
But after being blessed by this son,
mahali ambapo tumesoma tunaona kwamba sasa Isaka amefanyika mzee,
where we have read, we see that Isaac has now become an elder.
na sasa akaona kwamba wakati wake wa kuondoka umewadia,
And we see that his time to come out has already come.
kwa kuwa sote tunatambua ya kwamba tunazaliwa na siku ya kufa yaja ambayo hatuwezi tukairuka.
And we all know that we are born and the day of death comes, that we cannot jump.
Ni mtu mmoja tu katika Biblia ama ni wawili ambao waliopanda kurejea mbinguni wakiwa hawajaonja mauti.
It's only one person in the Bible, or two, those who decided up in heaven without testing death.
Lakini mimi na wewe ni sharti ama ni lazima ya kwamba siku inakuja ambayo hatutaishi tena.
But you and I, it is a must that a day is coming that you are not going to live again.
Hata kama nitaishi miaka 100, iko siku nitakufa na nirejelee udongo ambao niliotoka.
Even if you are going to live 100 years, there is a day I'm going to die and go back to the dust, the soul that we came.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kuna wakati unakuja ambao sitakuwa na nguvu kama nilio nayo siku ya leo na kusimama mbele zako kuweza kufundisha neno la Bwana.
There is a day that is coming that I will not have the strength that I have today to stand before you and teach the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo huu ni wakati ambao Isaka alikuwa amefika
So this is the time that Isaac had reached,
na akawaza ndani ya moyo,
and he meditated upon down his heart,
na kwa kuwa alikuwa amejaliwa watoto wawili, mmoja jina lake anaitwa Esau, wa pili jina lake anaitwa Yakobo, ambaye maandiko inamuita Israeli kwa sasa.
because he was blessed with two sons. One, his name was Esau, and the other one was James, Jacob. But the word calls him Israel for now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na sasa mzee huyu Isaka
And now this elder Isaac,
kaona kwamba nimefika wakati ambapo nguvu zimeniishia,
so that I have reached a time that strength has come out of me,
na sasa sioni nikiwa na muda wa kuishi tena,
and I don't see if I have time to live again.
lakini sasa ninataka nitende jambo,
But now I want to do something, and
na ni jambo la kawaida katika maisha ya mwanadamu,
it's a normal thing in the life of a human being,
ya kwamba kama mimi mzee ambaye niliye na jamii,
that I, as an elder, that I have a family,
kuna mambo lazima na stahili nitende,
there are things that I ought to do.
na ni mojawapo ya mambo ambayo Isaya alienda kumnenea mtumishi wa Mungu ambaye ni Ezekieli,
And it's the one thing that Isaiah went to speak to Ezekiel.
kamwambia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako,
Tell him that you make the things of your household, that you're not going to live again, because the sickness that you are sick from, you're not going to live, but you're going to die.
ya kwamba hautaishi tena, magonjwa unayougua wewe hautaishi bali utakufa. Kamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako.
I make the things of your house.
Haya ndiyo mambo ambayo Isaka mzee anatenda.
This is the thing that Isaac and Elder is doing.
Akamwita Esau mwana wake wa kwanza, lakini sitaki nikupoteze, nataka ukumbuke ya kwamba vijana hawa wawili walikuwa ni mapacha, lakini katika kuzaliwa lazima kuna yule anayetoka wa kwanza na kuna yule atakayefuata.
Called Esau his firstborn child. But I don't want to lose you. I want you to remember that these two sons, they were twins, but in being born, there is one that comes first and there is one that follows.
Kwa hivyo Esau ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza.
So Esau was the firstborn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na akamuita, kamwambia Esau, mwanangu, sasa macho yangu yamepofuka, na mimi sasa wakati wangu wa kufa umewadia, wakati wowote sitakuwa, lakini nataka nikuombee baraka.
And he called him. And he called him Esau, my son, that my eyes are being blind and my time to die has come. Any time I'm not going to be no more. But I want to pray blessing upon you.
Kwa hivyo nataka ufanye hivi, nataka uchukue silaha zako ambazo ni za kuwinda, toke uende msituni, enda ukaweze kutafuta mawindo yako, uje utengeneze chakula kitamu ambacho kitakachonifurahisha moyo wangu, ili nikanene baraka juu ya maisha yako.
Now, therefore, I want you to do this. Take your weapons that are to be go to the field. Go out unto the wilderness. You go and hunt again. Come and make a savory food that will please my heart, so that I can speak a blessing upon your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Esau akachukua silaha zake,
So Esau took his weapon,
akaondoka akaenda msituni, akaanza shughuli ya kutafuta kile atakachopata aje atengeneze ampe mzee kulingana na matumaini yake, ili ampe mzee akule, afurahi ndani ya moyo, ili anene neno la baraka
came out to go into the field, started his journey of hunting. Whatever he was going to find, to Come and make, give him to the elder according to his will, to give unto the elder to eat, to be happy in his heart, so that he can speak a word of blessing upon his life.
juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kijana akiwa ameondoka, mama Rebeka ambaye ni msaidizi wa mzee, naye alisikia habari hii, naye katika nyumba ile.
So the son has already come out of the mother Rebekah, who was the helper of the elder, he had this thing, and in his that house,
Na hili nataka nikuambie wewe mzee au mama uliye mahali hapa, ya kwamba watoto wote ulio nao ni sawa.
I want to tell you, an elder or a mother in this place, that all the children that you have are okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Naamini ya kwamba mama naye alikuwa anashawishika sana, anapendezwa
And I believe that, and the mother was so much pleased in his heart,
na matendo ya kijana huyu mdogo ambaye ni Yakobo.
the deeds of the young boy who is Jacob.
Na aliposikia habari hii ya kwamba mzee anataka kubariki Esau,
And when she heard this thing, that the elder wants to bless Esau,
na ndani ya moyo wangu nashawishika ya kwamba huenda Esau hakuwa anamtii mama yake sawa sawa.
and Esau, his word was so much well, that Esau never had obeyed his father well.
Na kijana huyu mdogo ambaye ni Yakobo, yeye naye alikuwa mtu wa karibu na mama.
And this small young who was Jacob, he was so close to the mother, and the mother had this thing.
Mama akasikia mambo haya. Wakati Esau anatoka, akamwita Yakobo, kamwambia njoo hapa, nimesikia habari kutoka kwa baba yako, anataka kumbariki Esau, amemwambia toke nje, enda katafute mawindo yake, akuja atengeneze, ampe akule, akamnenee baraka.
When Esau was coming out, he called Jacob. He told him, come here. I have heard the news from your father. He wants to bless Esau. He told him to go. Go and find a hand to come and make him and give him food so that I can speak a blessing.
Lakini nataka ufanye hivi, toka haraka, enda kwa kundi letu, enda uchague na mbuzi wawili ambao ni nyororo, wasafi, wema, uniletee hapa, niandae kwa haraka kabla Esau hajarudi.
But I want you to go out so hurriedly. Go into the cattle. Go and search for a good that is so much that clean, that are good, so that you can bring to me. That I prepare so hurriedly before Esau comes, go before your father, give him the food so that he may eat and pray a blessing
Uende mbele za baba yako ukampe chakula hicho aweze kukula, akakuombea baraka badala ya ndugu yako Esau.
instead of your brother Esau.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Esau ako msituni na mkuki wake,
Esau, he was in the wilderness with his spear.
anatafuta kama ni dikidiki, whatever it is, anang'ang'ana apate ili arejee.
He was searching. He was searching so hard so that he may come back.
Mama hapa nyumbani anaandaa tayari, akampa kijana yake.
And the mother inside the house, he is already preparing. Gave him to his son.
Ingawa kijana yake anauliza mama, baba anajua mwili wa ndugu yangu vile ulivyo.
And the son asked the mother, the father knows the skin of my brother how it is.
Kwa kuwa maandiko anasema mwili wake ulikuwa ni malaika kila mahali.
So the scripture says that his skin was so fine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Naye Yakobo mwili wake ulikuwa laini.
But and Jacob, and his skin was so light.
Bwana apewe sifa.
Praise be to the Lord.
Kasema, sikia, nitafanya kile nitafanya.
And he said, listen, I will do what I will have to do.
Mara akachukua ngozi ya mbuzi akamfunga kwa mikono,
And the mother took a skin of a sheep, and he got clothed him to the sand.
akampa chakula kijana yake.
And he gave food to his son.
Akaenda mbele za baba akakiasilisha.
Went before the father, and he gave it to before him.
Baba akashangaa,
And the father was so much worried.
na Esau mwanangu, ulikuwa na bahati namna gani na ukapata haraka na ukarejea?
And Esau, my son, how lucky were you? He found so very fast and he came back.
Akajitetea akasema, nimebahatika na nimerejea baba.
And he said that he was so much lucky. And I have come back.
Akamwambia songa karibu, akamshika kwa mikono yake, kapata ndio kuna malaika, lakini anasikia sauti si ya Esau.
I say, come near. Hold him by his hand. He came back, they are so much far. And he had the voice. It is not Esau voice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Lengo langu la kusoma maandiko haya, kuna kitu nilitaka nikuambie ya kwamba wengine tunakosa baraka zetu ambazo Bwana ametuandalia, kwa kuwa tunachukua muda mrefu na tunaacha kile kilicho karibu na tunaenda kutafuta kilicho mbali.
My purpose of reading this scripture is something that I want to tell you. That others will lack the blessing. Because the Lord has not prepared for us. But we take so long. We leave whatever that is near. We go for that that is far.
Maana yake ni kwamba mzee Isaka sio
And the meaning that the son Isaac is not
yeye alikuwa lazima aende atafutiwe kitu kutoka kwa msitu ndio akuje atengenezewe.
that it was a man to be able to go and search for something to the forest so that he can be prepared for.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Yote ni nyama.
All it is meat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa kuwa sioni mahali wameandika,
And there is nowhere where it is written, and they say,
wanasema ati mzee alianza kulalamika, kasema nyama ninayoila hii ni kama ya mbuzi ambayo mimi nimefuga kwa boma.
and the elder started complaining and saying that this meat that I am eating, this is like for the goat that I am reared in the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Bali yeye alikula na akasikia moyo wangu wake umefurahi ya kwamba mwanangu amefanya sawa sawa na vile nilivyomuomba, na sasa kile nahitaji kufanya ni kuachilia baraka juu ya maisha yake.
But he ate, for that his heart was so much joy, and whatever the son of God, accordingly to what I prayed to him, and whatever I need to do now, to release the blessing upon his life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Maana yake
And the meaning of this,
ya kwamba tunaponena katika nyumba ya Mungu
was when we speak in the house of the Lord,
ya kwamba tunahitaji kutafuta baraka,
that we need to search for blessings.
watu wengine wanaonelea kile alicho nacho kwa sasa, hicho hakifai mbele za Bwana, lazima niende nitafute kingine ambacho hakipatikani kwa haraka.
Other people, they see whatever they have for now that is not pleasing before God, that I should go out and search for another that cannot be found so much hurriedly.
Na hapo ndipo yule ambaye
And there is where that one is
anayekimbia kwa haraka na kuchukua kile alicho nacho karibu na kuleta mbele za Bwana anapata baraka kabla yako wewe, wakati ungali unatafuta kile ambacho kiko mbali, ambacho hakipatikani kwa haraka.
that goes hurriedly and take whatever he has here and bring before the Lord. He gets the blessing before you while you are outside searching whatever is so far and whatever is not found so quickly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Esau bado angali yuko msituni, anang'ang'ana na kutafuta sungura, anang'ang'ana kutafuta kile wanaita antelope,
Esau was still in the forest, searching around for the rabbit, searching around for the antelope.
anang'ang'ana ili atafute yeyote yule mnyama ambaye ni wa kulika.
He was so much searching for any kind of meat that he was.
Na hapa tayari Yakobo ndugu yake
And here again, Jacob, his brother,
amesonga tu hapo nje ya fence na akaokota mmoja kwa wanyama walio boma, akaleta mama yake akatengeneza
just went to the fence and came and took one among the cattle in the home, brought his mother prepared,
na akaweza kubarikiwa.
and he was able to be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Tunahitaji kubarikiwa katika nyumba ya Mungu.
We need to be blessed in the house of the Lord.
Na kitu kingine nataka nikuambie ya kwamba sote ni wana wa mtu fulani.
Another thing that I want to tell you, that we are all sons of someone.
Pengine wewe bado uko na bahati, uko na baba na mama.
Maybe you are so much lucky you have a father and a mother.
Katika maisha ya kawaida ya wanadamu, lazima yule mzee ambaye amekuzaa au mama, ndiposa uchochee baraka kutoka kwake,
In the normal way, human being, the elder that has born you or the mother, for you to make to want a blessing for him, there is something that you must do.
kuna kitu lazima utatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Utashangaa sana ya kwamba hapa mjini unang'ang'ana wewe, unatafuta kanguo kazuri kako, shati yako ya 200 safi, natafuta longi yako ya 200 safi, unaipiga pasi na unavaa.
You will be so much amazed that here in the town, that you are so much suffering, struggling, searching for a cloth, a shirt for 200, trouser that is clean for you iron it and you wear it.
Ukitembea wanaona kijana wa mtu ndio huyu anapita.
When you walk by the side of someone, it's trust.
Lakini ukirejea kule mashambani unapata mzee ambaye amekuzaa au mama,
But when you go to their country, you find your father who bore you or your mother,
longi ya mzee
the trouser of the elder, the knee is outside.
magoti iko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Alafu wewe unatarajia ya kwamba upokee baraka kutoka kwa huyo mzee.
And you expect that you will receive a blessing from the same elder.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Hizo baraka hauwezi pata.
Those blessings you cannot receive.
Ili lazimu
It forced
kijana wa Esau wa Isaka
the son of Isaac to be able to go and search something to bring to his father, who was his parent, so that he can do this, so that he can bless him.
atafute kitu aletee baba yake ambaye ni mzazi, ili aweze fanya nini? Kumbariki. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Uko mjini unaishi maisha safi.
At the town, you stay a clean life.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hii najua kwamba sitarajii amen, na ninataka nikuambie ya kwamba ni lazima wewe na mimi kuanzia kule nyumbani ili tupate baraka kutoka kwa wazazi wetu.
I know that this I don't deserve an amen. I want to tell you that is a must. You and me, from the up country, for us to receive a blessing from our parents, it is a must.
Lazima, oh haleluya,
Hallelujah.
tufanye jambo.
We must do something.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee, kuna mchungaji mwingine alikuwa anafundisha mahali,
The elder, there's a pastor that was teaching somewhere.
kasema unapata mzee kule mashinani,
He said that you find an elder at up country, the shirt that he is wearing,
lile shati amevaa haujui ni blouse
you don't know if it is a blouse or it is a shirt.
ama ni shati, imetolewa kwa mdomo wa ng'ombe
It has been moved from a mouth of a cow, or how has it been?
ama ni namna gani? Maana yake mimi na wewe kuna sehemu hatuchezi.
But in the meaning of that you and me, there is a portion that you are not playing that part.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Shughulikia wazazi wako nyumbani.
Take care of your parents at home.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Baraka za kwanza lazima zitatoka kwa mzazi.
The first blessing must come from a parent.
Mzazi atakaposema ya kwamba bariki kijana wangu Machembe, Bwana Bwana si wa kabila la Yuda, kupitia kwa mdomo wake Bwana atatenda jambo.
When a parent will say that bless my son Machembe, the Lord of Lords, the Lion tribe of from his mouth, the Lord is going to do something.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mama analia,
The mother is crying.
wewe hapa mjini, wewe ni simba, ukitembea unaonekana kweli kweli,
You here at the city, you are a lion. When you walk, you are being seen indeed,
kama bahati mbaya tu, lakini Mungu naye anataka kunibariki wakati wowote.
like in bad luck. But God wants to bless me anytime.
That one I believe.
Hiyo naamini.
Now, even if sijaanza kutafuta, I know there is a day that God is going to bless me with a car.
Hata kama as I'm not, najua kuna siku Mungu atanibariki na gari.
Wewe Bwana amekubariki, uko na gari hapa mjini, ukitembea watu wanashangaa, wanakuona ya kwamba wewe ni mwanaume tosha,
When the Lord has blessed and you have a car, here in the city when you walk, people are being amazed. They see you. You are a man that is enough.
lakini wacha neno likupate.
But let a word come to you.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Unaanza kutetemeka tu.
You start shivering.
Maana yake
And the meaning of this.
mchungaji atasema watu wakwende kwetu,
The pastor will say that the people will go to a place.
watakapofika wanapata mzee au mama
And when they reach, they will find that the elder or the mother,
wako katika maisha ya shida,
they are in a state of suffering.
nitachekelewa.
I'm going to be laughed at.
Unaweka vikwazo.
Then you put some obstacles.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Wanasoma kitu ingine katika mtandao, nikaona mmoja ameweka historia fulani.
I read something on the internet, and I saw that someone posted a history.
Mama mmoja ambaye aliyekufa
A mother that who died.
ni kama yeye ndiye anaandika,
It's like that she's writing,
nasema mwanangu, nilijinyima
saying that my son, I denied myself
ulipokuwa unakuwa, kahakikisha umeenda katika shule.
when you are growing up. I made sure that you went to school.
Mimi nilikuwa navaa matambara nikitaka kwamba ufanikiwe katika maisha.
I was wearing torn clothes, wanting that you be successful in your life.
Akaeleza chakula chake kimekuwa cha taabu,
That his food was so much in struggle.
wewe kumtembelea ilikuwa ni nadra,
You are going to visit him was so rare.
haukujali jinsi alivyokuwa anaishi, na sasa amekufa.
You never took care where he was, and now she's dead.
Wakati anakufa unampeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti kikubwa, nasema wacha ichukue wiki 3 ili ujenge nyumba
When he's dead, you take him to a big mortuary. Let it take 3 weeks so that I can build a house, that it can be painted well.
na ipakwe vizuri, wakati wageni wanapokuja, ili upate heshima.
When the guests come, you can get some respect.
Kamweka katika jeneza ambalo ni la bei.
Keep him in a coffin that is so much expensive.
Sasa mama analalamika, nilitaka nikubariki ukiwa ungali uko hai, lakini sasa nimekufa kabla sija kubariki.
So the mother is complaining. I wanted to bless you when I was alive, but I died before blessing you.
Nataka nikuambie wewe ulio mahali hapa ya kwamba tuangalie jamii zetu, ya kwamba wazazi wetu tuwaweke kipawa mbele, na tukishaweka kipawa mbele, nataka nikuambie kuanzia kwao baraka zitakuandama.
I want to tell you, you who is here, that we should take care of our family, our parents, put them in front. That we put them in front. I want to tell you from them, blessing are going to go before you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hili lazima tu nikuambie.
This is a must I tell you.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Sio wakati jambo limekupata, kwa mfano wewe uliye mahali hapa, wakati ambapo tunakuja hata hautaki kuonyesha wapi kwenu, unaogopa na tuacha katika hewa.
It's not that when some problem has gotten you, you who are here, when we are coming, you even don't want to show us where is your place. You are so much afraid. You keep us away.
Maana yake hapa umeogopewa, lakini kule wanakujua kama mtu bure.
And the mean, here you are being feared, but there, they know you as an empty person.
Lazima tuchanuke.
We must come up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Katika mtizamo wa kiungu
And in the view, in the godliness view,
lazima tuchochee baraka mbele za Bwana ili tuweze kubarikiwa.
we must start blessings before the Lord so that we can be blessed.
Jinsi ambavyo mzee huyu alivyofanya, akamuitisha kijana yake, mwanawe ambaye yeye amemzaa.
Just as this elder did and asked of his son, the son that he has born.
Amemwambia nataka kuombea baraka, lakini lazima ufanye kitu.
I said that I want to bless you, but you must do something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Lazima uchochee baraka kwake Mungu
You must stir up blessing before the Lord
ili baraka ziwe na kile kitu zitashukia.
so that the blessing must have a place where they come from.
Tunalia katika nyumba ya Mungu kila uchao
We cry in the house of the Lord every time in and out
ya kwamba chochote tunachogusa kwa mikono yetu
that whatever our hands touches,
hakika hatuoni kikifaulu.
that is not succeeding.
Maana yake tumekosa kujua siri,
And the meaning is, we've lacked to know the secret.
na siri ni kwamba ya kwamba chochote ambacho Bwana anakubariki nacho,
And the secret is that anything that the Lord blesses you with,
ili upate baraka za Bwana,
so that you get the blessings of the Lord,
tenga sehemu utakayokuja kubariki kazi ya Bwana.
set aside a portion that you come and bless the work of the Lord, so that when the Lord looks down, so that I bless him with a business,
Ndiposa Bwana anapotizama naona kwamba nilimbariki na biashara, na biashara hii
and this business that I bless him with,
niliyobariki nayo amechukua sehemu fulani,
he has taken a part,
akatizama nyumba ya Bwana
and he saw the house of the Lord,
na akaona kwamba kuna upungufu,
and he saw there is some lacking somewhere.
ya kwamba pengine kanisa limepanuka
But maybe some way the church has expanded,
na sasa hatuna viti vya kutosha,
and we have no enough chairs.
na ndani ya moyo wako unashawishika, unasema,
And inside your heart, you are convinced in and saying,
unatembea, unaenda katika duka la kuuza viti,
you walk and enter into a shop of chairs,
unanunua viti zako tatu na unabeba, unaleta katika nyumba ya Bwana.
you buy your 3 chairs, and you carry, bringing them into the house of the Lord.
Kwa vyovyote vile, Bwana ama Bwana Simba kabila la Yuda
And in the midst of everything, the Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah,
lazima atakubariki.
he must bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na atapanua kazi ya mikono yako,
Going to expand the work of your hands.
kwa kuwa tunapoomba Bwana akupanue, kuna kitu anaona unatenda katika nyumba yake.
And when you pray that the Lord expand you, there is something that he sees that you're doing in his house.
Kuna kitu ambacho nilitaka niseme.
There is something that I wanted to say, that many people are lost.
Watu wengi wamepotea, na kupotea ambao tumepotea.
And being lost, that we are being lost.
Nilikuwa na ndugu mmoja tukiwa tunapiga hadithi,
That one brother who has been telling story,
akaniambia kwamba sehemu yake ya 10,
and he said that his 10%,
yeye akitembea barabarani
when he walks along the roadside
apate mtu ambaye anahitaji,
and finds someone that is in need,
wale ndugu zetu, dada zetu ambao wako na ulemavu fulani, ambao wanahitaji msaada wako.
those brothers and sisters who have some that need your help.
So wakati anapotoa na kumpa, ndani ya moyo wake anashawishika, nimetoa sehemu ya 10.
So when he gives out on that inside his heart, he's convinced that I have given 10%.
Nimekuja kuambia ya kwamba hiyo ni uongo mtupu.
I've come to tell you that is pure lies.
Hiyo sadaka nitaita sadaka ya upendo.
The offering, I'm just calling it a love offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ya kwamba umeona ndugu huyu ako katika hitaji, ndugu huyu anahitaji msaada, na ukagusa katika mfuko na ukampa hata kama ni shilingi 100,
That you've seen this brother is in need. This brother needs help. You catch in your pocket. You gave him, even if it's 100 shillings.
haujatoa sehemu ya 10 katika mapato yako.
You've not given the 10% in your earnings.
Sehemu ya 10 ya mapato yako leta katika madhabahu takatifu ambayo ni ya Bwana, na utabarikiwa.
10% of your earnings. Bring into the altars, holy altars of the Lord. That is of the Lord, and you are going to be blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Tunahitaji kuchochea baraka mbele za Bwana.
We need to start the blessings before the Lord.
Ikiwa Isaka alidemand ama alitaka lazima kijana akatende jambo hili
Isaac wanted that his son to do this something so that he can bless our Lord.
na akaweza kumbariki, Mungu wetu naye anahitaji kwa njia gani?
He needs in which way?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Lazima tutende Kitu
We must do something in the house of the Lord so that the Lord can bless us.
katika nyumba ya Bwana ili Bwana akatubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka kushukuru wazee, nataka kushukuru wanakwaya wote ambao wamehusika katika jambo tulilokuwa tunashughulikia.
I want to thank the elders. I want to thank the choir. All those who are in conjunction. Something that we have been taking care of.
Nataka nikuambie, hata kama hii kipaza sauti nilicho nacho bado ni kile kile cha zamani, lakini kesho tutakuwa na kipaza sauti kipya.
I want to tell you that even if this microphone I have, if it is of the old, but tomorrow you're going to have a microphone, a new microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Utashangaa tulikuwa tumekuahidi na tukasema Jumapili ya siku hii ya leo ya kwamba tutakuwa na vipaza sauti mpya mbili mara hapa,
We are going so much amazed that we are to you that this Sunday of today, we are going to have new microphones today in the house of the Lord.
lakini bado unaona tunatumia zile za zamani.
But you see that you're using the old ones.
Nilipokuwa nazungumza na yule tuliyemtuma kwenda kushughulika,
When I was talking to the person that we sent him, and he told me that
akaniambia alifika hapa akapata duka limefunga,
the shop was closed.
akapigia yule ambaye anayehusika na vyombo vyetu,
He found that person that he used to be taking care of our instrument,
kamwambia enda katika duka fulani Lithuli.
that go into another shop in Luthuli.
Huyu akawaza ndani ya moyo wakiwa na ndugu Rono,
He thought in his heart when he was with the brother,
wakaona kwamba kile vipasa sauti wanatuma kwenda kuchukua,
and they saw that the microphone that been sent to go and take,
zile vipasa sauti havitatutumikia kwa njia nzuri.
the microphones are not going to sustain us very well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wakasongesha,
So they moved,
wakasema ya kwamba sio lazima leo tuwe na vipasa sauti mpya ambavyo havitafanya kazi sawa sawa.
and they said, it's not a matter that we have new microphone that will not sustain us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Najaribu kusema ya kwamba wazee ambao mmefanya kazi hii, wanakwaya ambao mmefanya kazi hii, Bwana wa amani akawabariki.
I'm trying to say that the elders, that you've done this job, the choir members, that you've done this job, the Lord of peace that bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wakati sauti itakapokuwa inapitia kwa hicho kipaza sauti
Whenever the sound that is going to pass through the microphone and reach the person that who is not here and receive the word of God, the one that is going to be blessed the first, it is you who did the job.
na kufikia yule ambaye hayuko mahali hapa na kulipokea neno la Bwana, atakayebarikiwa wa kwanza ni wewe uliyetenda hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nimekuja kuambia ya kwamba ili tuweze kubarikiwa
So I have come to tell you, so for us to be blessed,
lazima tutende jambo
we must do something
katika nyumba ya Bwana.
in the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Lazima tuchochee baraka.
We must stir up blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ndiposa Bwana afanye kazi ya ziada
So that the Lord can do an extra overtime work upon your life.
juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ikiwa huyu mzee alidimandi lazima kitu kifanywe,
Well, this elder demanded that something to be done.
najua kwamba Mungu anahitaji tufanye zaidi.
I know that the Lord requires of us to do something extra.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na ndiposa wale ambao pengine Bwana ametubariki kwa njia moja au nyingine,
And for us that the Lord has blessed us in one way or another,
na licha ya kuwa tuko na vitu mikononi,
despite we have something in our hands,
lakini tunalia kila uchao.
but we cry every time and again.
Nimekuja kukuibia siri
I've come to bring unto you a secret,
ya kwamba Bwana, katika nyumba ya Mungu kuna kazi,
that in the house of the Lord there are some work,
kazi ambayo inahitajika wewe uhusike.
the work that you must participate.
Unaweza waza peke yako.
You can have a thought in yourself
Kama kuna wamama kadhaa
that there are mothers
hata na wazee kadhaa ambao wamewahi fanya mambo haya katika nyumba ya Bwana.
and some elders that they have ever done something in the house of the Lord.
Unapata kama hizi vitambara ambazo zimefanya nyumba ya Bwana kuonekana safi.
And you see that the things that the linen that are making the house of the Lord to be clean.
Napata kwamba kuna mama mmoja anasema nitafanya kuanzia pale mpaka hapa.
You see one mother saying that I'll do from that part to that part.
Nataka nikuambie hii mfano wa vitambara zilizo hapa,
I'll tell you this example of the linen that are here.
hii sio mwisho ya kanisa letu.
It is not the end of our church.
Bado uko na nafasi wewe ya kwenda na kuwaza na kuona kwamba ni jambo gani naweza fanya katika nyumba ya Mungu.
There you have still a chance. And go and think and see what can I do in the house of the Lord.
Na utakapotaka Kutenda, njoo katika afisi ya pastor.
And whenever you want to do, come to the office of the pastor.
Kuna mama mchungaji yuko mahali hapo, naye atakuelekeza
We have the wife of the pastor there. And she will direct you
ya kwamba ni kitambara gani safi ambacho ukinunua na ulete katika nyumba ya Mungu kitaleta utukufu katika nyumba ya Bwana.
which type of linen that is that when you purchase and bring in the house of the Lord, going to bring glory in the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hatuhitaji kukaa tu na hizi sura peke yake,
We don't need to stay with this kind of look of face.
na ili hali katika nyumba ya Bwana kuna wake wakuu na waume wakuu.
And this situation in the house of the Lord, we have great wives and great husbands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Naweza chukua ndugu yako mmoja au dada zako wengine wawili
Just take your brother or take your two sisters, and you come amongst yourself and say,
na msemesane na mseme kwamba tunataka kufanya kitu katika nyumba ya Mungu,
we want to do something in the house of the Lord.
na mtaposhikana, nimesema njoo katika ofisi ya mchungaji
And when you come together, I say, come into the office of the pastor,
na mtapewa mwelekeo.
and you're going to be given direction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Sote tunahitaji baraka katika nyumba ya Mungu.
We all need blessings in the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Tunaelekea wakati wacha korona ishe.
We are coming at a time we let the coronavirus be out.
Najua korona tangu ilipoingia
I know that since corona came in,
kuna wale ambao kweli iliwapiga
there are those who are stricken,
around 75%,
asilimia 75,
na kuna wale ambao hawaikuwapiga.
and there are those who are not stricken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na sasa sahi kuna wale ambao hawakupigwa na janga hili,
And now, there are those who are not stricken by this disaster.
lakini wao pia wako katika kikundi kinacholia.
And there are those in the among the midst of people crying.
Ukimuuliza jamaa, korona imetumaliza.
Tell, oh, Corona has finished us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Mimi tangu korona ingie, zile shida nimeona hata siwezi sema.
Since Corona came, the problems that I've seen, I cannot say.
Na mtu huyo kwake kumekuwa sawa tangu korona ilipoingia hadi sasa.
And that person in his home, it has been okay since Corona came in until now.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimesema korona inaenda kufika mwisho.
I've said that Corona is coming to an end.
Hata kama imeanza kupanda,
Even if it has gotten coming up,
niko na uhakika Mungu yuko upande wetu.
I am sure that God is by our side.
Kwa kuwa neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume?
Because the word of God says that if the Lord is by our side, who is going to be against us?
Kwa hivyo korona itaenda kufika mwisho katika jina la Yesu.
So Corona is going to come to an end. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Itakapofika mwisho, uchumi wa nchi uanze kupanda tena.
When it's going to come to an end, the economy of the country is going to come up.
Tunahitaji kujenga kanisa.
We need to build the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Nahitaji wazee, nahitaji wamama ambao Bwana amebariki, watakaojitoa na kuja na kusema ya kwamba mimi nitasimamia chuma zote
We need elders. We need mothers that the Lord has blessed, who are going to give themselves and come and say that I am going to all the steel
zitakayosimamisha kanisa hili.
that are going to stand with the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Naye mwingine atatokea na aseme, sikia, tanunua kokoto lori mbili nitaleta.
Another one will come up and say that listen, I'm going to buy ballast, 2 lorries, I'm going to bring, and we're going to buy one who will come and say, I'm going to buy sand, 2 lorries that I'm going to bring.
Tahitaji mwingine atakaye kuja na kusema nitanunua mchanga lori mbili nitaleta. Nataka mwingine atakayenunua saruji.
I want another who is going to buy cement.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kubariki nyumba ya Bwana.
Bless the work of the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hayo ndiyo mambo ambayo Bwana anataka.
Those are things that the Lord requires.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ukishafanya hivyo, upate mtu hapa kwa mlango, kanisa limejengwa, umetolea jasho lako, upate kuna mtu anajaribu kutoka kurukia pale, unaangalia unaona kama huyu ni mwizi.
And after doing that, you find someone at the door. The church has been built. Your sweat has come out. Find there's someone that is trying to jump off. You see that this is a thief.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Najua kwamba hautangoja mpaka pastor akuambie ya kwamba ambie huyo mtu atoke mahali hapo, kwa kuwa wewe umetolea jasho.
I know that you're not going to wait until the pastor to tell you. Tell that person to move there. Because you've sweated upon it.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kanisa la Bwana hapa,
The church of the Lord here,
najua kwamba wakati wa kujenga ndio haujawadia, lakini wakati wa Bwana ndio ambao unaostahili.
I know that the time of building has not come, but the time of God is the time that is a must.
Bwana Yesu asifiwe.
is accepted. Praise be to the Lord.
Niliambia mchungaji siku ingine hapo kwa madhabahu,
I told the pastor some days in the altars,
kamwambia ya kwamba ana marafiki wengi,
I told him that he has so many friends,
na hao marafiki
and those friends,
ndio wakuje walete shilingi zao 20 hapa,
for them to come and bring their 20 shillings here, I must have done something.
lazima niwe nimefanya kitu. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Ili wanapobarikiwa niwe nimetangulia kubarikiwa.
So that when they are blessed, I must be the first one to be blessed.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Ama wewe unataka baraka zichukuliwe na watu wengine,
Or you want the blessing to be taken by other people,
na wewe ambaye mwenyeji utoke bure.
and you, the owner of this place, come out empty.
Niliwaambia kuna kanisa lingine kule ambapo natoka,
I was told that there is a church and a place that I'm coming from, that I saw that it built.
mimi niliona likijengwa. Hilo kanisa lilijengwa na jamaa aliyekuwa anatafuta ubunge wa mahali pale, na akalijenga kutoka chini na akafikisha juu.
That church that was built by a MP in that place. He built it from the scratch until up, one person.
Mtu mmoja, mimi nilipotizama nikasema hii haifai, kwa kuwa hata mimi mshirika ambaye ni wa chini zaidi ninahitaji kubarikiwa.
And I saw and said that this is not required. Because even me as saint, that is so much down, I need to be blessed.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na nitabarikiwa tu kama nitatenda kitu katika nyumba ya Bwana.
I'm going to be blessed. When I'm going to do something in the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Sio mtu kutoka nje, hata sio mshirika wa kanisa hili, ati yeye amekuja amejenga kanisa hili limefika orofa ya 4 ambaye sisi tunatarajia kujenga, na mimi sijahusika.
It is not a person from outside. It is not even a saint of the church that he come and build this church. It has reached at the fourth floor that we require to build. And I'm not in that part.
Nataka unene ndani ya moyo ya kwamba Bwana akusaidie wakati ambapo tutasimama hapa na Mzee Dan
I want you to say in your heart that the Lord help you when you are going to stand here together with Brother Dan and require some funds, and for we are going to build.
tukiitisha hela, maana yake tunataka kujenga. Bwana awe ameweka kitu mikononi mwako ili uchochee baraka katika madhabahu ya Bwana.
The Lord will put something in your hand so that you can start the blessing in the altars of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kanisa la Kasarani Asem tunalijenga katika jina la Yesu.
The Church of Kasarani Asem, we are building it in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nimekuja kuambia ya kwamba lazima tuchochee baraka.
So I've come to tell you there is a must we start the blessings, the blessing that we are starting, that I have said, that we make our home place, the elders that are who have bore you.
Baraka tunazozichochea za kwanza nimesema ya kwamba tengeneza nyumbani kwa wazee ambao wamekuzaa. Pia hapa katika nyumba ya Bwana weka kipawa mbele.
And here in the house of the Lord, may you put a gift in front.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Na Bwana amani atakubariki.
And the Lord of peace is going to bless you.
Barikiwe sana.
May you be blessed. Amen.
Hallelujah.
Can give the Lord a big hand clap one more time.
Pa Bwana makofi makubwa mara nyingine tena.
Amen. I think it is important at some point that we try to address
Fikiri ni muhimu wakati fulani tujaribu kuzungumzia
the things that mean well for us.
mambo ambayo inamaanisha vyema kwetu.
He read a scripture,
Aliweza kusoma andiko,
and at some point I thought in my heart,
wakati fulani niliweza kufikiria ndani ya moyo wangu,
why would the father ask the son
kwa nini baba aulize kijana wake
to bring him some savory food
kuweza kumletea chakula kizuri
in order for him to bless his son?
posa aweze kula akisha aweze kumbariki?
And I realized nothing comes for free.
Na niliweza kugundua hakuna chochote kizuri kinakuja bure.
Amen.
Amina.
You must work for it.
Lazima ukifanyie kazi.
And I want to close this service by quoting a scripture here,
Na ningependa kumaliza hii ibada kwa kukariri andiko, kwa sababu ni saa 6.
because it is 12 and I can see second service people are starting to be troubled.
Naona watu wakiwa wanasumbuka sana wa ibada ya pili,
We will steal their 5 minutes.
kwamba tutaiba dakika zao 5.
After, just tell them to hold their horses.
Waambiwa wasubirie tu kidogo.
In the book of Ephesians, and I want you to write this down or open it if you can.
Katika kitabu cha Efeso, ningependa uweze andika chini ama ufungue kama unaweza.
Chapter number 6 of the book of Ephesians.
Waefeso 6, kitabu cha Efeso.
The Bible talks about something here.
Biblia inazungumzia kuhusu kitu mahali hapa,
Children, obey your parents in the Lord,
kwamba wana watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
for this is right.
Honor thy father and thy mother, which is the first commandment
Waheshimu baba yako na mama yako, ambayo hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
with the promise. Verse 3, that it may be well with thee, that thou may live long on the earth.
Mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
This is the holy word of God.
Hili ndilo neno takatifu la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amina.
And as believers, we need to be an example.
Na kama waamini twahitaji tuwe kama mfano.
We must take care of our parents.
Lazima tuweze kuchunga na kuwalinda wazazi wetu.
Now, you may say, Pastor, I don't have the capacity.
Unaweza sema kwamba mchungaji, sina uwezo.
Just do it at your level.
Weza kufanya kulingana na kiwango chako, weza kutenda ile nzuri,
Do your best. Because the Lord who sees in secret knows that you have done your best
kwa sababu Bwana anayeona katika siri anajua kwamba umefanya ile njema kuweza kuwachunga na kuwalinda.
to take care of your parents. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
It is wrong for us as religious people
Ni makosa sisi kama watu wa dini au waamini kuweza kufanya kila kitu kuwa cha kiroho.
to spiritualize everything. No.
La hasha.
There must come a time we must let you know.
Lazima kuwadie na wakati hapo, lazima tukueleze.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if you stay in a self-contained house here in Nairobi,
Hata kama unaishi katika nyumba ya room zote hapa Nairobi, hakikisha kule vijijini kwamba una chumba kidogo ambacho unakiita nyumba yako.
make sure back in the village you have a small room that you call your own. This is important because as the children of God, we must be an example.
Hiyo ni ya muhimu mno, kwa sababu kama wana wa Mwenyezi Mungu lazima tuwe kielelezo.
Do something that can encourage your parents.
Fanya kitu ambacho kitawatia moyo wazazi.
Hello.
Halo,
He quoted so many things here.
aliweza kutaja mambo kadha, na najua kwa kweli, unajua ni kweli.
And I know you know it is true. Buy your parents something today.
Mnunulie mzazi wako kitu siku ya leo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Hiyo injili haingii.
That gospel is not coming in.
Hiyo inaingia.
It comes and it's the one that is sinking, the true gospel.
Na hiyo ndio injili ya kweli. You are a believer.
You ni muamini kwamba umekombolewa na wajua kweli.
You have been delivered. You know the truth. Can you take care of your parents?
Weza kuwalinda wazazi wako, wahudumie watoto wako,
Take care of your children? Wives, take care of your husbands.
na waume waweze kuwachunga
Husbands, take care of your wives.
na wake pia wachunge wanaume wao.
Amen.
Amina.
And together, we take care of our pastors.
Na kwa pamoja tuweze kuwachunga na kuwalinda wachungaji wetu.
Blessings begins from home.
Baraka zinaanzia nyumbani.
Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Mungu akitusaidia tutaanzisha hiyo campaign.
When God helps us, we shall start that campaign.
Hello.
Hello.
Ya ku make sure every man in the house
Kuhakikisha kwamba kila mwanaume katika hekalu he has a home, even if it's a single room.
ana nyumba hata kama ni room moja. Na hiyo ni mimi nitaanzisha.
And that one I will start.
Last year, for the last 2 years nimekuwa nikipiga hiyo debe.
Miaka mbili zilizopita, he has been campaigning about that.
Kuna wale nimeweka tu kwa kona kabisa.
Put those them in a corner somewhere.
Mahari ni lazima iende.
You have to take dowry too.
Huwezi oa msichana wenyewe bure.
You cannot marry somebody's daughter just free.
Hapana, hiyo sio Ukristo.
That's not Christianity.
That's not the Bible.
Hiyo sio kibiblia.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible does not recommend you to be a squatter at your own home.
Biblia haitangazi kwamba uweze kuwa mtu, lazima ufanye kitu.
You must put up something. Na siingilii mtu.
I'm not just maybe attacking somebody.
Praise God. We must live by an example.
Lazima tuishi kama kielelezo.
Rono, we went home.
Sarono, tulienda nyumbani.
I don't have a good house, but I have some few sheets.
Sina nyumba nzuri, lakini kuna mabati kidogo.
When I go, na hata kama hakuna mlango nainua hivi naingia kwangu, hata kama ni karumu kamoja.
Ninapoenda, even if there is no door, I just do like this and I enter in my house. Even if it's a single room.
Hata Victoria siku ingine alikunywa maji huko nafikiri.
I also drank some water inside the house.
Have something small and God will bless you.
Unaweza kuwa na kitu kidogo, kisha Mungu atakubariki, kwa sababu itatimia siku.
Because there is a day. Listen, listen to this.
Sikiza haya, kuna siku ambayo utahitaji kuweza kuwa nyumbani,
There is a day you will need to be home. Not only when you are old, there is something you need to do which will require you to be home.
na sio tu kama umezeeka, kuna kitu utahitaji kukifanya ambayo itakuhitaji uweze kuwa nyumbani.
The mother of my friend, Bishop Bukachi, is very old.
Mama wa rafiki yake Askofu Bukachi ni mzee wa umri, amepoteza hata macho, haoni vizuri.
She has even lost her sight. But when her grandchild was getting married on Friday, they brought her from Kisumu, from Vihiga.
Lakini wakati mjukuu wake alikuwa anapata kuoa, waliweza kumleta kutoka kule, kutoka Vihiga.
He can't walk on her own.
Hawezi jitembeza peke yake.
But alisema mtoto, bwana yangu akiolewa lazima nione yule msichana ameninyang'anya bwana.
But I said, my husband getting married, I will have to see you.
Now you can imagine if you have not taken care of her.
Na kama haujalindwa vizuri, she will just come the way she is.
Atakuja tu vile ako. So hawezi iba.
Cannot steal.
Hiyo si tuseme amen.
That one can we say, amen.
Hiyo ndio injili ya kwenda mbinguni.
That's the gospel of going to heaven.
Biblia imesema hapa, it is Paul writing, honor your parents, honor your father, honor your mother.
The Bible says here, ni Paulo anaandika, waheshimu wazazi, waheshimu baba yako, mheshimu mama yako.
That is the first commandment.
Hiyo ndio amri ya kwanza.
When you do that, you will be well.
Unapofanya vivyo, utaweza kuwa vyema na itakuwa vyema kwako.
It shall be well with you. Amen.
Amina.
Whatever you do, it shall be blessed.
Chochote utakachokifanya kitabarikiwa.
Whatever you put your hands on, you will have a breakthrough.
Chochote utakachowekelea mikono utaweza kupata upenyezo.
Because back there, your parents are saying, bless my child, bless my daughter, bless my son.
Sababu kule vijijini wazazi wanasema, wacha bariki mwanangu, bariki binti wangu, bariki kijana wangu.
What is your parents saying?
Wazazi wako wanasema nini?
As we sit here, as you buy cheap, as you buy somebody chicken, hallelujah, as you share chicken na chips huko town, what is your parents saying?
Unapoketi hapa, unaponunua vibanzi, unaponunulia mtu kuku, haleluya, unaposhiriki vibanzi na kuku kule nje, wazazi wanasema nini?
Are they speaking blessings for your life, or are they cursing your life?
Wananena baraka juu ya maisha ama wanalaani juu ya maisha?
God has saved us.
Mungu ametuokoa, Yesu ametukomboa.
Jesus has delivered us. And we must live by the truth.
Lazima tuishi kwa mfano, acha tuwachunge na tuwalinde kama ni wa makamu.
Let us take care of our parents, however old they are. Amen.
Amina.
Asante kwa wale wamenyamaza.
Thank you for those who are quiet.
Siku ile huyo mzazi ataondoka,
The day the parents shall leave you, that's when you shall know problem of having no parents.
ndio utajua shida ya kukosa mzazi.
Ndio
Then in the church, you also have spiritual parents.
hivyo kanisani wahitaji, uko na wazazi wa kiroho vile vile, weza kuwalinda vile vile.
Take care of them.
Na kwa bahati ameweza kunena na lazima pia azungumze.
Unfortunately, he has spoken and I must speak. Take care of your spiritual parents.
Weza kuwalinda wachungaji au baba wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't need much, but just do something.
Hawahitaji mengi, lakini tenda kitu tu.
They are also your parents.
Pia hao ni wazazi wako.
When you want to do your wedding,
Unapotaka kufanya harusi yako,
your spiritual parents will be there.
baba wako wa kiroho lazima awe pale.
When you are sick in hospital, your spiritual parents will be there.
Ukiwa mgonjwa hospitalini, baba wako wa kiroho lazima awe pale.
Hello?
Halo.
When you need to build your gorofa, your spiritual parents will be there.
Unapohitaji kujenga ghorofa yako, baba wa kizazi lazima awe pale.
When you have bought a car, your spiritual parents will be there.
Unaponunua gari, baba wa kizazi lazima awe pale.
You will call them to bless.
Kawaita wabariki.
And when God calls you home, your spiritual parents will be the last one.
Na wakati Mungu anakuita nyumbani, baba wako mzazi wa kiroho atakuwa mwisho wa mwisho.
The last one. Can I say it again?
Nasema tena, watakuwa wa mwisho katika kaburi lako.
They will be the last one on your grave. Take care of them.
Weza kuwalinda vile vile.
Hii kasumba ambayo tulikuwa na wengine hapa kusengenya pasta yao, kusengenya mke ya pasta yao.
The people that had about maybe backbite pastor about those people.
Don't waste time on those things.
Usipoteze muda, wabariki.
Bless your parents. I don't want to waste time. I would have quoted a scripture which says,
Sitaki kupoteza muda, ningekariri andiko ambalo linasema
when you find your parent naked,
unapopata mzazi akiwa uchi, usiweze kumchekelea, weza ficha uchi ule.
don't laugh at him. Cover your parent. It's biblical.
Hiyo ni kibibilia.
When you find me naked, don't laugh at me.
Unaponipata nikiwa uchi, usiweze kunichekelea, nifunike.
Cover me. So wewe unapata mtu anatuchekelea, wewe pia unasimama unasema, hey, yeah.
You find somebody may be laughing at you and you start laughing, sarcastic laugh.
You're laughing at your parent.
Unamchekelea mzazi wako.
Yeah.
Ndio,
Don't do that. And protect your parents.
weza kuwalinda wazazi wako.
Nyumbani msiwache watu wasumbue tu wazazi.
Home, should not leave people to bother your parents.
Enda pale toa sauti.
Go and make some noise.
Enda pale sema usiguze mzazi wangu.
Go say, don't touch my parent.
Kuna wakati you could not take care of yourself akiwa na kushika hivi.
Kuna wakati ungeweza kujichunga, could hold you kama Tobi, haungejisimamia binafsi, kulinda ule mzazi.
Like this, you could not even stand on your own. Protect that parent. Siwache tu walevi wanatusi mzazi wako, wanampiga, wanafanya kila aina ya vitu.
Not for maybe the drunkard to abuse and fight them, and they call all kind of names.
Hapana, enda pale.
Go there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema huyu ni mzazi wangu.
This is my parent.
Hauwezi chezea mzazi.
You cannot play with him.
Take care of your parent.
Weza kuwalinda wazazi wako.
Sasa ukinisalimia useme Pastor, Bwana asifiwe, sifa yako inaingia juu mbinguni.
Now Pastor, praise be to God. All the glory goes back to heaven.
Ukiinua mikono ukimwomba Bwana, maombi yako itafika.
When you raise up your hands to pray to God, your prayer shall reach up.
Maana unajali wazazi.
Because you take care of your parents.
Baraka zetu zinatoka pale.
Blessings comes from there.
Nani alisema ukiokoka tupa wazazi?
Who said that when you are saved, you forsake your parents, even if they are drunkards?
Hata kama ni walevi. My mother goes to Catholic.
Mama anaenda katika Katoliki, ni mzee hata aendi kanisani, wanakuja kumwombea.
She's too old, she never go to church. They come to pray for her. Amen.
Amina.
Siwezi enda kusema oh.
I cannot go there and start saying, yes, no way.
Hapana, that is her faith.
Hiyo ni imani yake.
When she was getting married in 1955, I was not born. So I could not decide where she should go.
Na singeweza kumchagulia ni wapi aweze enda.
Sio ni kweli?
Is that true?
Tusimame.
Let us be on our feet.
Pastor, we thank you for that teaching.
Mchungaji, tuwashukuru kwa mafundisho hayo.
Hii maneno ya kuspiritualize everything.
These things to make everything spiritual.
Oh, wewe.
Take care.
Are we still live?
Bado tuko hai.
Oh. I wanted to say something. Wacha sitasema.
Ningependa kusema kitu, but I shall not say.
Nakuja labda kutaka kuzika wewe.
I come,
Unajua kifo sio lazima uzeeke.
maybe just want to bury. I'm saying maybe it's not be old.
Hata mimi nataka nikufe nikiwa bado nina nguvu.
I want to die maybe when I still energetic.
So unakufa ukiwa bado kijana, which is good.
When you are still young, ambayo ni nzuri.
Hata ukiwa kwa sanduku unakaa smart.
Even if in your casket you look nice.
Hiyo mtu hawezi sema amen.
That one nobody can say.
Hata ndugu John anashangaa pastor anasema nini.
It's one that what is the pastor saying?
Now, si kwamba napokuja kukuzika naambiwa pastor huwezi anza ibada maana huyu John hajaleta mahari.
Not saying that when I come to bury you, say, Pastor, you cannot start this service because this John, he has not brought the dowry, and our daughter cannot bury her or him.
So msichana wetu hawezi zika yeye. Sasa Daisy yako kwa kulia, ama acha niseme Max yako kwa kulia, tena wanasema hawezi nizika kwa sababu sijapeleka mbuzi kwao.
And therefore Daisy is crying. Or I say Max Miller is she's crying. Say she cannot be able to bury because they have not taken some sheep on cross there.
Leo ni mapema, ungali una nguvu.
Today it's early. You still have energy.
Mchungaji amepakwa mafuta amesema haleluya, enda heshimu hao wazazi.
When the pastor is anointed to say this, hallelujah. Go and respect those parents.
Na hiyo injili pastor, endelea nayo.
And that one, that gospel, pastor, continue with the same.
Tunataka tuwe kanisa ambalo lina heshima.
We want to be a church that has respect.
Kijana ambaye amejali wazazi wake, unaona vile wazazi wanamtunza kukiwa na neno.
When a young boy who takes care of the parents, you see how the parents, when there's some sort of problem, they call the parents, they call the mommy and the mom.
Unaona hata anaita mama aliyemzalia bibi, anamuita mami, anamuita mama. Hata unaona mama anapea huyo kijana heshima.
You see, they give them a lot of respect.
Hata watu wote wa kutoka huko anampa huyo kijana heshima.
Even all the people, when they see them, they give them respect.
Wewe pokea heshima.
You should have that respect the same.
Wanaume tuseme amen.
Man, can you say amen?
Na nyinyi wasichana, ukipata mama yangu nyumbani, usianze kusema haka kamama alikuzalia bwana, kakiwa tu kachafu hivyo.
And you ladies and women, when you get my mother at home, she not start saying this woman, he gave you a husband. The way she is that, respect her.
Kaheshimu, ni mama yako mzazi.
It's your mother.
Give her respect.
Mheshimu.
Sio maneno oh, utajua mimi ni msichana wa fulani.
And these things you shall know. I'm the daughter of somebody.
Wewe alikuzalia bwana bwana.
Gave you the husband.
Respect that lady.
Mheshimu yule mama.
Wasichana tuseme amen.
And ladies and women say amen.
Wanadada tuseme amen.
The women of the church say amen. Their complaint is not enough.
Wazee wanasema hiyo amen haitoshi, lakini nitawahurumia.
The men are complaining, but I shall have mercy on you.
We want to pray for somebody here.
Ningependa tuombe na mtu hapa katika hekalu la Mwenyezi Mungu.
In the house of God, kuna maneno pastor ametaja.
There are things pastor have mentioned.
In the interest of time, we must close.
Kwa sababu ya muda lazima tuweze kufunga, lakini wahitaji kujua kwamba hili ni hekalu letu.
But you need to know, this is our church. It's incumbent upon us to build it.
Imeweza kupewa jukumu kila mmoja kuweza kuijenga.
It's upon us. It should be upon us.
Iko juu yetu.
Amen.
Amina.
I cannot go and try to solicit funds from politicians.
Na siwezi enda kuweza kuwatongoza wanasiasa.
This is a holy church of God.
Hili ni kanisa takatifu ambapo najua ndani ya nafsi yangu, katika wakati unaofaa, katika wakati uliochaguliwa, Mungu atakubariki na hili kanisa litaweza kujengwa.
And me, I know deeply in my soul, at the right time, at the appointed time, God will bless you and this church will be built. In the history of the Bible, a church is a holy place.
Katika historia ya Biblia, kanisa ni mahali patakatifu.
Now, I'm not talking about just buildings.
Na vivyo sio zungumzi kuhusu majengo
A place that God is honestly honored in a holy manner.
ambapo Mungu anaheshimika kamilifu katika hali takatifu.
God does not allow any hurry dick and Tom
Mungu akubalia kila mtu akukimbia hapa na pale kuweza kuhusika ya ujenzi ule.
to be part and parcel of the building process. It's written.
Imeandikwa.
So I believe amongst us, at the appointed time, God will put money in our hands.
Kwa hivyo naamini kati yetu katika wakati unaofaa Mungu ataweka hela kwa mikono, kisha tutajenga.
We will build. Can somebody say amen?
Na mtu anasema amina kwamba iko na hitaji.
You have a need, and there are people that we were to pray for.
Kuna watu ambao tulikuwa tuwaombee.
Amen.
Amina.
If you need prayers, quickly come to the holy altars.
Kama wahitaji maombi, tafadhali ukuje kwa haraka katika madhabahu takatifu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I want to pray together with you.
Ningependa tuombe.